Naam, karibu tena. Mwanamke aliyedaiwa kuporwa ama kurogwa kumradhi huko Isinya amepata afueni na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wafurahia mradi wa kupeleka nguvu za umeme mashinani sehemu za Meru, huku waandamanaji wakishinikiza kupewa ulinzi kwa katibu mkuu wa COTU. Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa kaunti. Wenyeji wa Isinya huko Kajiado walipigwa na butwaa baada ya mwanamke mmoja aliyedaiwa kurogwa kupata afueni baada ya uchawi uliofanyiwa kudaiwa kuteguliwa. Mwanamke huyo anadaiwa kupata ulemavu baada ya kuokota kibeti cha mwanamke mmoja ambaye alilazimishwa kumtemea mate miguuni mwake ili kutegua uchawi uliomwekea. Ilikuwa ni furaha tele kwa mwanamke huyo alipoanza kutambaa. Kwingineko, mradi wa kusambaza nguvu za umeme katika maeneo ya mashambani umetajwa kuwa afueni kuu hasa kwa wakulima mbalimbali wa humu nchini. Umeme umechangia katika kubadilisha maisha ya wakulima wengi na hata wafugaji wa ng'ombe wa maziwa hasa katika eneo la Abogeta katika kaunti ya Meru. Wakulima hao kwa sasa wanaweza kuhifadhi maziwa yao bila kuhofia kuwa maziwa hayo yataharibika. Na hatimaye, baadhi ya wakazi wa Kakamega walifanya maandamano ya kuishinikiza serikali kumpa ulinzi zaidi katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli. Maandamano hayo yaliyofanyika katika barabara za mji wa Kakamega yamejiri kufuatia madai ya katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi humu nchini aliyesema kuwa katika siku za hivi majuzi amekuwa akipokea ujumbe wa kumtishia maisha.
Tunaomba serikali hii iangalie hii maneno na wampatie security.
Waandamanaji hao waliojawa na ghadhabu walitatiza shughuli za usafiri katika barabara za mji wa Kakamega, huku akiwataka wakuu wa idara za usalama kushughulikia madai ya Atwoli kama swala la dharura. Na basi kwa sasa mtazamaji, tupate taarifa za soko la hisa na baadaye basi nitarudi na taarifa za michezo na kusihi usiende mbali.